Zangu nawaletea habari pekee ya tumaini katika dunia nzima, ambayo ni Injili ya Yesu Kristu, ambayo wengi hawajapata kusikia, na kwa upendo tumekuja kutoka manyumba yetu kwa upendo wako wewe usiyesikia kuhusu Yesu Kristu, ili upate kumjua, upate kumwamini na upate uzima wa milele ambao unapatikana pekee ndani yake. Nitasoma kutoka kitabu cha Yohana, mlango ni wa 5. Maneno haya ni ya Yesu Kristu. Wengi hawajapata kusikia maneno ya Yesu, wapate kusikia yani maneno ambayo si ya binadamu wa kawaida, si binadamu, maneno ya kutunza. Ameambiwa maneno haya yametungwa na mtu, ameambiwa maneno haya mtu ameyatengeneza ili kulainisha na tamaa zake. Niambie ni tamaa gani hizi? Niambie ni tamaa gani hizi zinatimizwa na maneno haya? Uniambie kama ni ulafi ama ni uzinzi ama ni tamaa ya pesa. Huyu jamaa alikuwa anaandika maneno haya. Haya ni maneno ya Yesu. Anasema hivi, nitasoma kwa utaratibu na kwa vipengele vipengele, ili unipate kunisikia wewe, ili upate kunisikia. Ole wangu ningekuwa na microphone nisikike Mombasa yote, lakini ninao ushuhuda mkuu zaidi kuliko wa Yohana. Msikie tena, Yesu anasema ana ushuhuda mkuu, ushuhuda mkuu kuliko wa Yohana. Kuna yule anayemshuhudia huyu Yesu. Ametoka kusema haya maneno, akitoka kusema mimi na Mungu tuko sawa, mimi na Mungu tuko level moja. Yale yote ambayo Mungu anafanya mimi pia ninafanya. Yale yote ambayo Mungu anajua mimi pia ninajua. Yale yote ambayo Mungu analenga kufanya hata mimi hayo hayo ndio ninalenga kufanya. Anasema kwa hiyo yeyote ambaye hatamtukuza huyu mwana hamtukuzi Baba. Anasema kama unataka kujua kwamba unatukuza Mungu wa kweli, je, unamtukuza mwana wake? Je, unamtukuza Yesu vile vile ambavyo unamtukuza Baba? Kama haumtukuzi mwana, haumtukuzi Baba. Kama hauna mwana, hauna Baba. Na Yesu anasema haya maneno, usifikiri nimetengeneza, niko na ushuhuda. Wengi wamenishuhudia. Anasema Yohana Mbatizaji alikuja, sio? Na nyote mkasema Yohana Mbatizaji ni nabii. Yohana Mbatizaji alisema nini juu yangu? Yohana Mbatizaji alisema huyu ni mwanakondoo wa Mungu, huyu ndiye ambaye abatizaye watu kwa Roho Mtakatifu. Huyo Yohana alikuwa na wanafunzi. Wanafunzi wake walipomfuata Yesu, alisema endeni na Yesu, enda, huyo ndo nimekuwa nikikuja, huyo hata siwezi funga hata kitabu shule zake, huyo ndo mkubwa, huyo ndio wa kufuatwa. Kazi yangu imekwisha, mimi nishuke, yeye apande. Na anasema niko na ushuhuda kubwa zaidi kuliko ya Yohana. Ushuhuda gani huyu Yesu anasema ako nayo? Msikize huyu Yesu ushuhuda anaosema ako nayo. Anasema hivi, zile kazi ambazo ninafanya zinanishuhudia. Kazi ninafanya zinanishuhudia, zinaonyesha mimi ni nani. Kama utaniamini, niamini kwa sababu ya ile kazi ninafanya.
Nionyeshe anayefanya kazi kama nazofanya. Nionyeshe wa kufunua vipofu macho. Nionyeshe anayefunua vipofu macho. Nionyeshe anayefungua viziwi masikio. Nionyeshe mwenye anaponya wenye ukoma. Nionyeshe anayefufua wafu. Nionyeshe. Kazi ninazofanya zinanishuhudia, zinaonyesha mimi ni nani. Yesu anasema zile kazi ninafanya ni ushuhuda wa kutosha kwamba nimetoka kwa Baba, na maneno ninayosema hayatoki kwangu. Nikisema mimi niko sawa na Mungu, usifikiri nilitoka tu nikasema hivyo kama nimechizi. Imetoka kwa Baba, nina ushuhuda. Baba mwenyewe ameshuhudia juu yangu. Hamjapata kama kusikia sauti yake wala kuona umbo lake, wala hamna neno lake ndani yenu, kwa sababu hamkumwamini yeye aliyetumwa naye. Anasema nini huyu Yesu? Sema kwa ujasiri, anasema wewe unayesema unamjua Mungu, anasema wewe unakiri kwamba unamwabudu Mungu, mimi ninajua hakuna Mungu najua, kwa sababu Mungu amenituma mimi na uniamini. Wewe hujaiona Mungu, mimi nimemwona. Mimi nimekaa ubavuni mwake, mimi namjua sura yake, na nimetoka kwake, na nimesema niko sawa na yeye, na ni yeye amenituma nikwambie hivyo, na wewe uamini. Kwa hivyo hakuna Mungu najua. Mungu ni mmoja, na ni baba yangu, na ni baba yangu. Kwa hivyo kama uabudu baba yangu, kama uniabudu mimi Yesu, hakuna Mungu najua. Kwani Mungu gani? Mimi najua sura ya Mungu, wewe unajua? Anakuambia wewe unajua sura ya Mungu, wewe unajua? Mimi naijua, mimi najua sura ya Bwana, na wewe hauniamini. Nimetoka kwake, nasema maneno yaliyotoka kwake, na hutaki kuniamini. Kwa hivyo wewe ni Mungu mgani unaamini basi?
Imechomeka hii nayo.
Unasema unamwabudu Mungu. Mungu yupi huyo?
Imechomeka hii dustbin.
Mungu yupi huyo? Mungu yupi huyo ambaye mwana wake si Yesu? Mungu wa wapi huyo ambaye hajamtuma mwana wake wa pekee kufa kwa ajili ya binadamu? Njia ya wokovu ni gani hiyo ambayo si ya kupitia damu ya mwana wa Mungu? Ni gani? Ni kufunga, ni kuongeza kilo. Unasema oi, sijafunga ya kutosha, ongeza kilo za kufunga, ongeza kilo, hazijatosha bado, ongeza kilo za zaka. Hey, itaanguka. Hey, ongeza, ongeza. Hiyo ndio njia ya wokovu, hiyo ndio njia ya wokovu. Oi, haitoshi, haitoshi. Oi, nitakufa kama hazijatosha. Oi, oi, hakikisha umesali ya kutosha, uongeze kilo.
Hiyo ndio njia ya wokovu. Hiyo ndio njia ya kusimama mbele ya Bwana. Yesu anastaajabika sana na wewe. Maandiko mkidhani ya kuwa ndani yake mna uzima wa milele. Maandiko hayo hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi, lakini mnakataa kuja kwangu ili mpate uzima. Maandiko ndiyo haya, maandiko ndiyo haya yanashuhudia, yameandikwa miaka maelfu na maelfu, yameandikwa na manabii kadha wa kadha. Wengine hawataki muone ushahidi wa manabii kuhusu Yesu. Wanakwambia usisome hiyo, hiyo ni fake, hiyo watu waliandika vitu zao. Hiyo wanakunyima ushuhuda, wanakunyima ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda uko umejaa, ushuhuda wa miaka maelfu na maelfu, ushuhuda umejaa wa manabii wengi. Daudi, Zaburi zimeimba, Musa ameimba. Yesu anasema maandiko haya yananishuhudia mimi, yananishuhudia kwamba mimi ndio Mwokozi ajaye. Sijakuja tu, njia imetayarishwa kabla nije, mimi mwenyewe nimeitayarisha. Nimetuma manabii wengi sana ili waongee kuhusu mimi. Wameongea hii kitabu yote, hii kitabu yote ni summarize. Unataka ni summarize kitabu yote na jina moja, Yesu. This whole book is Jesus Christ. It's Jesus. The whole book. Yeye mwenyewe anasema hii kitabu yote yenye mnasema ndio mnasoma, hiyo ndio inashuhudia. Hiyo ndio ushuhuda yangu. Mnasema mnasoma Musa, nenda kasome Musa. Musa anashuhudia mimi. Mwana-kondoo msafi, mwana-kondoo asiye na waa, mwana-kondoo ambaye lazima achinjwe ili dhambi isamehewe. Musa mwenyewe ananishuhudia, Isaya ananishuhudia, Ezekieli ananishuhudia, Yeremia ananishuhudia, Abrahamu ananishuhudia, Israeli ananishuhudia. Wote wote wanashuhudia Yesu Kristo. Na wewe unanyimwa Yesu Kristo. Unaambiwa usisome ushuhuda wa Yesu Kristo, ni fake. Oi, usisome ushuhuda wa Yesu Kristo, watu waliforge. Oi, usisome ushuhuda wa Yesu Kristo. Oh, Biblia ni fake. Oh, Biblia watu waliandika. Nonsense. Mtu anakuja anasema, oi, mimi ndio ninasema ukweli, niamini mimi. Wapi mwenye amekushuhudia wewe? Basi tuonyeshe nani amekushuhudia wewe. Anasema hapana, niamini, ni mimi ndio nimetumwa, ni mimi ndio nafaa kuaminiwa, wachana nao wote wengine. Nani amekushuhudia wewe? Wapi ushahidi wako? Wapi aliyekushuhudia wewe? Na unataka tuweke imani. Just trust me bro, trust me. Halafu unasema Biblia ndio upumbavu. Hauoni upumbavu wako wewe?
Yengo bwaka huwa. Eh? Eh? Ah, kireta ni geure meo. Alingo kubwa. Ango kwa na to gwa no dige ko. Waka mana yoni mapu maisha ku.
Sikiza neno ninalosema.
Kwa makini sana.
Ukamaka uni makui maisha yaku ikoonere uni. Ankukwira atiri, ankukwira ukamaka uni makui maisha yaku ikoone uni. Utikethikie wakuruta muntu andingira thimu ukiuga ii umalaya uu umbona ndiomia au. Nukwigua?
Mimi sitafuti kutukuzwa na mtu yoyote,
Umalaya akome uni ukaria windinganga thimu ongara kaundire thimu uni nti mukobu.
lakini ninajua kwamba hamna upendo wa Mungu mioyoni mwenu.
Ndakwira nti mukobu ukaria windingira thimu windumanga uni uthokania.
Nimekuja kwa jina la Baba yangu na hamnipokei,
Nokethira utindingira thimu na heshima kome ukaria ukwira ukethira uni wandika muntu kuruma ukethira atukurea ni ketha tukurea ni story nukuringa thimu andingira thimu ringi.
lakini mtu mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Ninyi mtawezaje kuamini ikiwa mnapeana utukufu nyinyi kwa nyinyi, lakini hamna bidii kupata utukufu utokao kwa Mungu?
Ii nakwa riria ndakuromba riitwa rinene buru nontu sawasawa nikuringa makinyekwa. Ndaringa thimu ii
Mtaamini aje na utukufu wenu mnatoa kwa wenzako?
ndona ngikuringira thimu uni ciethirwa nikunga ndi bwega.
Unajaribu kufurahisha ndugu yako, unajaribu kufurahisha dada yako, unajaribu kufurahisha mwalimu wako, watu wale, ndugu zako, jirani zako. Utaamini Yesu aje? Ukweli wa Yesu unagonga watu hapa. Kuna watu wanagongwa hapa na ukweli wa Yesu, lakini kwa nini hawaamini? Kwa sababu wanatafuta kutukuza, kufurahisha baba yake, mama yake, ndugu yake, dada yake, jirani yake, rafiki yake, mpenzi wake. Huyo ndio anafurahisha, hataki kutupwa mbali na binadamu. Ukweli wa Yesu unapomgonga kama train, inakuja kama train, inamgonga pa, anagundua roho yake imesema huyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, anazima, anazima. Kwa sababu gani? Anatoa utukufu kwa rafiki yake. Utaamini aje? Utaamini aje? Utaamini aje na rafiki yako ndio Mungu wako? Utaamini aje na makastoma wako ndio Mungu wako? Utaamini aje employer wako ndio Mungu wako? Ukweli wa Yesu unamgonga hapa siku baada ya siku, anagundua ubatili wa anachoamini, lakini hataamini, hatakubali. Anaogopa kutupiliwa mbali na bwana yake, anaogopa kutupiliwa mbali na rafiki zake. Pole ndugu yangu, naomba Yesu akuokoe kutoka woga wako, akuokoe. Naomba Yesu akuokoe. Naomba Yesu akutoe, akutoe katika hiyo mateka, umateka. Uko katika umateka wa binadamu, unaogopa binadamu, haumwogopi Mungu aliye juu. Tena nani ametunga maneno kama hayo? Nani amekaa chini akaandika hiyo insha? Mnasema Biblia ni fake. Nani ametunga kitu kama hiyo? Unaona vile ambavyo inakushtua, unaona vile ambavyo inakutetemesha, unaona vile ambavyo inakuogofya, unaona vile ambavyo inakutia wasiwasi. Why, why, why? Ni kazi ya binadamu gani hiyo? Cheka dadangu, cheka, cheka ndugu yangu, lakini tunajua chini ya hicho kicheko ni hofu.
Chini ya hicho kicheko ni wasiwasi, ni kuzima unazima, ni kuzima unazima, ni kuzima unazima. Ni neno unaogopa, ni neno inakutisha, na tunakuombea na tutakuja hapa tena na tena, kwa sababu tunakupenda na tunataka uokoke, tunataka umjue Yesu, tunataka umjue Bwana wa kweli ambaye ni Yesu. Tunataka umwabudu Yesu. Anafunga maneno yake hapa, msikize Yesu afunge maneno yake. Anafunga kwa kusema hivi: ndugu yangu, dada, msidhani ya kwamba mimi ndio nitawashtaki mbele ya Baba. Atakaye washtaki ni Musa mwenye mmemwekea tumaini lenu. Huyo ndio atakushtaki, huyo Musa mwenye unafikiri Musa ndio atakushtaki. Kama mngemwamini Musa, mngeniamini mimi.
Umeanguka. Umeanguka hapo kwa maji. Kwa
Kwa maana gani? Kwa maana Musa aliandika habari zangu mimi. Lakini kama hamumwamini ambayo Musa aliyoandika, mtaaminiaje mimi? Kama hamwamini Musa, mtaamini aje Yesu? Anasema ni Musa ndiye atakushtaki, hata sio mimi. Musa mwenye mmemwekea tumaini,
Imechafuka.
Sawa, tunaishi.
huyo Musa uliyemwekea tumaini, huyo ndio atakushtaki. Anasema Musa aliandika kunihusu mimi. Kwa hivyo kama mngeamini Musa, mtaniamini mimi. Wengine wameletewa Musa mwenye si Musa, Musa mwenye hana kondoo anayechinjwa. Wako na Musa fake. Ndio maana habari za mwanakondoo zikija kwao hawezi amini, hawezi amini. Wamezibwa macho, wamefumbwa macho, wasipate kujua, wasipate kuona. Tumekuja hapa kwa jina la Yesu, tumekuja hapa kwa jina la Yesu. Tumetumwa ili vipofu wapate kuona. Kipofu wewe, tumekuja kwa ajili yako. Ujue unahitaji kuokolewa, ujue unahitaji wokovu. Kufunga na zaka na juhudi zako haziwezi kukuokoa, haziwezi tosha. Roho yako inakiri, dhamiri yako inakiri, hawezi jiokoa. Wewe ni kama mtoto mdogo, umeingia katika pango, unalia, unahitaji kutolewa hapo, hawezi jitoa. Unahitaji damu ya Yesu. Mungu alipomtuma mwana wake alifanya agano naye, alifanya agano naye kwamba hiyo kazi ya msalabani aliyoifanya haiwezi kufeli, haiwezi kufeli, haiwezi. Kila kitu ambacho Baba alikusudia kutimiza kupitia msalaba wa Yesu kitafanikiwa, na amesema ataokoa watu maelfu ya maelfu, mamilioni ya mamilioni, mabilioni ya mabilioni, kutoka kila kabila, kutoka kila taifa, kutoka kila nchi. Na kuambia Wagiriama wataokoka, Wakisii wataokoka, Wasomali wataokoka, Waethiopia wataokoka. Mungu mwenyewe amesema itafanyika, atafanikisha huo msalaba. Hakika nakwambia Majengo itaokoka, Majengo itaokoka, watu watamwamini Yesu hapa. Yeye mwenyewe amesema Mombasa itaokoka, Old Town itaokoka, Waswahili wataokoka, wote wataokoka. Neno la Mungu limetuhakikishia. Ujasiri unadhani nimetoa wapi? Kwa sababu mimi ni kijana stadi sana, sababu mimi ni mtu mkubwa sana, mtu mashuhuri. Ujasiri nimetoa kutoka kwa Mungu ambaye amesema hiyo msalaba haiwezi fail. It will not fail. It cannot fail. Unayepingana na force ya msalaba, unayepingana na force ya Injili, inakuja kama nyundo, kama train, kama trailer, inakuja na force. Ni force ya Mungu babangu, ni force ya Mungu, ni force ya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anakuja na hiyo force. Si kijana mdogo, si vijana wadogo hapa, si vijana wadogo tunaweza fanya nini? Si vijana wadogo tunaweza fanya nini? Nini tunaweza fanya sisi? Hakuna roho, lakini yule roho anayesonga pamoja nasi, yule roho anayesonga nyuma yetu, mbele yetu, kando yetu, roho anaokoa Majengo, anaokoa Wasomali, anaokoa Waswahili, anaokoa Wagiriama. Ngoja mtajionee, ngoja, ngoja, ngoja mtajionea. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, amini damu yake, amini damu yake, amini kazi yake, amini uwezo wake. Njoo mwenye dhambi, njoo mgonjwa, njoo mchafu, njoo mzinzi, njoo mwenye matusi, njoo, njoo, njoo. Anapenda wenye dhambi, anapenda wenye matusi, anapenda wenye kejeli, anapenda waongo, anapenda wazinzi. Amekufa kwa ajili yao, amekufa kwa ajili yao. Njoo, atakuosha na damu yake. Njoo, amekufa kwa sehemu yako. Njoo. Kama unataka kitu kisichoweza kutikisika, ukiwa pale kwenye kitanda chako cha kufa, mwingine atakuwa na wasiwasi, oi, nimefanya matendo mazuri ya kutosha, nimefanya uovu nyingi sana. Ana wasiwasi mwingi sana. Ninakupea suluhisho hili, njoo kwa Yesu. Hapo namwambia baba yangu, nimekuja mbele yako mwenye dhambi mimi, sina chochote mkononi mwangu cha kupa ila damu ya Yesu Kristu mwana wako wa pekee aliyekuja duniani akafa kwa ajili yangu akaniosha kwa damu yake. Hiyo ndo nimekuja nayo. Nikubali yeye Mungu wangu Kwa sababu ya Yesu. Nikubali baba yangu kwa sababu ya Yesu. Mungu awabariki watu wa Majengo. Mungu awaonekanie. Mungu awe nanyi katika biashara zenu. Mungu awe nanyi katika familia zenu. Mungu awe nanyi katika njia zenu zote. Awaonyeshe uso wake, awatakase na awalete kwake Yesu, awalete kwake Yesu, awaokoe, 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 awanusuri, awalete kwake. Naomba haya yote kwa jina la Yesu, amina.